Hi everyone, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, chini ya utawala wa William Samoei Arap Ruto, kitu ambacho kinaitwa Kenya Airports Authority, nikimaanisha JKIA, inazidi kucollapse kabisa. Siku hii ya leo ya tarehe 14 nimeweza kupata passengers ambao walikuwa wameabiri ndege, walikuwa wamekata ticket wakilalamika baada ya kitu ambacho kinaitwa flights zao kuweza kukua cancelled, na kitu ambacho kinafanya flights zao kuweza kukua cancelled eti kwamba hamna wafanyakazi wa kutosha. Je, hili sasa hivi ambalo limeweza kusababisha mpaka ndege kuweza kucancel flights, ambapo wageni wanalalamika eti kwamba wameweza kucheleweshwa, wengine wanalazimishwa kulala nchini for almost 3 days more ili kuweza kutafutiwa ndege. Hili nalo Bwana Kipchumba Murkomen atakuja kumlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu siku za hivi karibuni nimeweza kuona Kipchumba Murkomen akiwa na mlaumu Uhuru Kenyatta kwamba utawala wake ndio uliweza kufanya mpaka paa za JKIA zikifuja. Uhuru Kenyatta ndiye anafanya mpaka generators upande wa JKIA hazifanyi kazi. Na nielewe mtazamaji wangu, na sasa hivi customers wanalia kwamba kitu ambacho kinaitwa flights zinakuwa cancelled every day. Na let me tell you mtazamaji wangu, unaona kitu ambacho kinaitwa Kenya Power, Kenya Airways, KPLC, KICC zote zinazidi kucollapse katika utawala huu wa William Samoei Arap Ruto. Jinsi ambavyo unaona hapo, kituo cha NTV hapa nchini kikaweza kutuambia kwamba Kenya Airways cancels flights on crew shortages. Ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha mpaka tunakuwa na upungufu wa wafanyakazi upande wa JKIA? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele. Bila shaka ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu kabambe kabisa pindi tu tunapoyaachia. Ukitaka kanda hii iweze kufikia watu wengi, tafadhali like. Unabonyeza tu hiyo like peke yake, hii video inakuwa exposed kuelekea kwa watu wengi kabisa. Alafu unaweza ukashare kwa group 1 2 3 hivi, alafu watu waweze kujua kile ambacho kinaendelea upande wa JKIA. Sasa hivi wateja ambao wanakuja hapa nchini, maybe dada zetu, ndugu zetu ambao wanatoka upande wa Marekani, Canada, Dubai, Saudi Arabia, ili kuweza kukuja katika taifa la Kenya kujumuika na familia zao kwenye shamra shamra za Krismasi. Unakuta kwamba anataka kukuja leo, anaambiwa kwamba tumeweza kubook flight yako, utakuja baada ya wiki 2. Kwa nini? Wafanyakazi hawapo, pilots hawapo, wameweza kufutwa kazi. Na nielewa? Sikiliza. National Carrier Kenya Airways faces a cabin crew shortages that has forced it to cancel and delay flights, threatening its revenue over the peak festival season. Confidential correspondence between KQ, as the airline is known by its international code, and the cabin crew revealed that the airline is desperate for the crews to operate its flights amid sharp rise in bookings. The cancellation and delays of flights that started as early as December 3, 2023 means the KQ will have to forego revenue and compensate some of its passengers stranded in various locations and have to be accommodated in hotels as they wait for the flights. Unasikia mtazamaji wangu, upande wa KQ, kwanza si KQ, JKIA, kuna mambo ambayo yanaendelea kule.
Na mambo haya yalianza kitambo tena zaidi. Ha? Sio mambo na blackout, stima inapotea, generator haziwaki, mara ndiawa JKIA inanyesha. Na sasa hivi habari zinatuambia kwamba upande wa JKIA mtu anafika kule akiwa anatarajia kusafiri, anaambiwa keti, unaketi kule, wanakupea room, unakaa for 3 more days ili waweze kukutafutia ndege. Ni kwa sababu gani? Wafanyakazi waliweza kufutwa kazi. KQ haina wafanyakazi wa kutosha. Na ndio nauliza, si hapa nje tuko na watu ambao wameweza kusomea air hostels, kuna watu ambao wameweza kusomea mambo na urubani, yani piloting, lakini hawajaweza kuajiriwa. Katika utawala huu kazi imeweza kuwashinda kabisa kabisa. Sasa ndio nashangaa usimamizi wa KQ, usimamizi wa Kenya Airports Authority chini ya mwenyekiti Bwana Caleb Kositany wanafanya nini? Kipindi ambapo unakuta kwamba wateja ambao walikuwa wanapaswa kuweza kusafiri wanatafutiwa kanyumba ka kulala for 3 more days ili waweze kupatiwa ndege. Na ndege tu ziko, si eti haziko, ziko JKIA zimetulia, eti hazina wafanyakazi wa kutosha. And I read somewhere kwamba Kenya Airports Authority imeweza kuwafuta wafanyakazi wengi kwa sababu ya revenue ambayo imekuwa reduced. Yani reduction in revenue collection, sio revenue ambayo imekuwa reduced, it's because of revenue reduction. Na ndio wafanyakazi wengi wameweza kuachishwa kazi. Na ni kitu gani ambacho kinachangia mpaka reduction, tunapata reduction in revenue collection? High taxes. Taxes zinapandishwa. Kipindi ambapo taxes zinapandishwa, unakuta kwamba air ticket inapanda, watu wengine hawasafiri ama watu wengi hawasafiri. Kwa hivyo kipindi ambapo watu wengi hawasafiri, unapata kwamba KQ ina make pesa ambazo ni kidogo. Unanielewa mtazamaji wangu? Kipindi ambapo wana make pesa ambazo ni kidogo, inabidi waweze kureduce some of the workers ili wasije wakapata losses. Unanielewa? Revenue reduction hiyo ndio imeweza kufanya mpaka wakaweza kufuta wafanyakazi wengi, na sasa hivi wanatulilia kwamba aje wameweza kulazimika kucancel some of the flights kwa sababu ya ukosefu wa wafanyakazi, na wao ndio waliweza kuwafuta, sio eti kitu kingine. Nasikia mtazamaji wangu, sio eti kitu kingine, wao ndio wameweza kuwafuta kutokana na hilo. 17 flights have also been delayed in the last 2 days. Leo ni siku gani? Tarehe 14 mwezi wa 14, mwezi wa 12 kunradhi, 2023. Unasikia 17 flights have been delayed, have been cancelled. Zimeweza kucheleweshwa. Ulikuwa unapaswa kuweza kusafiri saa 1, unaambiwa kwamba utakuja kusafiri, kama ulikuwa unasafiri leo saa 1 siku ya Alhamisi, unaambiwa kwamba utakuja kusafiri next week kwa sababu ya ukosefu wa wafanyakazi chini ya huu utawala wa William Samoei Arap Ruto. Unanielewa mtazamaji wangu? Kipindi cha Uhuru Kenyatta ulikuwa unaona mambo kama haya? Hapana. Sasa serikali ambayo iko mamlakani inavyonza pesa za Wakenya. Haya, inakuja Kenya Airports huko juu wameshindwa, wafanyakazi hawawezi wakaenda kazi. Haya, watalii hawawezi wakakuja hapa nchini kwa sababu KQ hamna ya kufanya kazi. Na kitu kingine ambacho kimeweza kufanya watu wengi kutoa usafiri ni kudorora kwa shilingi ya Kenya. Unakuta kwamba nini, air ticket inapanda. Kipindi ambapo shilingi ya Kenya inazidi kudorora, air ticket inapanda. Kipindi ambapo inapanda, wananchi wanasema kwamba hata si lazima niweze kusafiri, wacha nibaki hapa nchini. Na niona sources familiar with the details say flight cancellation, especially for passengers heading to Europe destinations, come with a heavy financial burden to the airline, as the carrier must pay about 92,000 per affected passenger in refund. Mambo yamechemka.
Unasikia? Baada ya serikali ama baada ya Kenya Airports unakuta kwamba imeweza kucancel flights. Si unajua lazima wale abiria waweze kuandamana, wapewe pesa zao. Unasikia kwamba serikali inalazimika kuweza kuwapea pesa zao up to 92,000 kwa kuweza kuchelewesha flight yao, usafiri wao. Hayo ndio tulikuwa tunategea. And by the way, huyu mtu ambaye anasimamia mambo na usafiri, uchukuzi, Bwana Kipchumba Murkomen, nimeweza kumuona akiwa anasema kwamba wanataka waongeze mafuta, bei ya mafuta, ili aweze kupata pesa za kuunda mabarabara hapa nchini. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 14. Nasikia? Okay, ndio hii hapa hivi. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023, na mafuta huo, mafuta bei yake huwa inakuwa reviewed every date 14th of every month. So leo ni tarehe 14. Bwana Murkomen anasema kwamba anaomba mafuta yaweze kuongezwa kwa shilingi 5 juu ili aweze kupata pesa za kuunda mabarabara. Jinsi ambavyo unaona hapo, CS Murkomen calls for an increase in road maintenance levy by 5 shillings. The levy is currently set at 18 shillings per liter of petrol and diesel. Nasikia wakiongeza hizo shilingi 5, mafuta yanaenda kuongezeka bei. Kipindi ambapo wanaongeza upande wa JKIA mambo yameweza kuchemka, wanaendelea kucancel flights. Na nielewe mtazamaji wangu, huu ndio utawala ambao sasa tuko nao huko mamlakani, unatufanyia kazi. Nimeona Wakenya fulani wakisema kwamba unaona hii visanga ambavyo vimeanza kukumba JKIA, wataanza kusema kwamba ili kuweza kuepuka haya matatizo yote ambayo yanakumba JKIA, oh, eti kwamba generators zimeweza kufeli kufanya kazi, oh, eti JKIA inavuja, oh, eti flights zimekuwa cancelled. Nimeona Wakenya fulani wakiwa wanasema kwamba option ambayo imeweza kubaki, William Samoei Ruto anataka kuprivatize, kubinafsisha KQ, anataka ku privatize JKIA, yani auze. Na I'm seeing that one coming kwa sababu I think it was on Wednesday tarehe 13th I saw William Samoei Ruto akisema kwamba makampuni ambayo parastatals ambazo hazina faida katika taifa la Kenya, hazileti faida, wanaenda kuziuza ili ziweze kuleta faida katika serikali ya Kenya. Inaonekana kwamba KQ jinsi ambavyo wameweza kulalamika eti kwamba wanalazimisha kurudisha pesa na wana make losses, wanalazimika kuweza kucancel flights, wataweza kuiuza venye mimi nimeona, wataweza kuiuza kuelekea kwa mtu binafsi ili KQ iweze kubaki ya mtu binafsi, JKIA iweze kubaki ya mtu binafsi. Ama wewe unaonaje? Ama wewe unaonaje mtazamaji wangu? Alafu mtu mwingine akaweza kusema kwamba we blame Uhuru Kenyatta and his handshake brother. Sasa wanamlaumu Uhuru Kenyatta aje? Uhuru Kenyatta yuko mamlakani? Uhuru Kenyatta ametulia kwake. Raila Odinga ametulia kwake. Sasa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wameweza kuhusikaje kwa haya mambo ya kuweza kufanya flights zinakuwa cancelled kwa sababu ya ukosefu wa wafanyakazi upande wa JKIA? Mtazamaji wangu, Kenya Airways, Kenya Airways, Kenya Airways every day. I hope it's not Muigai again. Again, they must blame Uhuru Kenyatta for this, that he didn't hire enough crew. Unasikia? Wanasema kwamba hapa hivi wanataka tena kufanya nini? Wanataka tena kuweza kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa sababu hakuweza kufanya nini? Hakuweza kuwaajiri wafanyakazi wa kutosha upande wa JKIA, kitu ambacho kimeweza kufanya watu wengi kuweza kubaki hawana kazi. But many, many of us people are jobless, employ them and cover up the shortages. Huyu anamwambia kwamba na kuna young jobless graduates of the same hapa tu Kenya wamenyimwa kazi shwari. So Wakenya wanauliza hivi, hapa nchini Kenya tuko na wafanyakazi ambao wameweza kugraduate mambo na air hostels hawajaweza kuajiriwa. Kuna wenye wameweza kugraduate wamesomea mambo na piloting hawajaweza kuajiriwa. Alafu serikali Ina cancel flights kwa kuweza kutuambia kwamba eti hawana wafanyakazi wa kutosha. Hawa hustlers ambao wameweza kusomea hiyo course, nani atakuja kuajiri? Ama kazi ya serikali inafikiria tu ni kuongeza mafuta, kuongeza mafuta, kuongeza mafuta, jinsi ambavyo imeweza kusikia Kipchumba Murkomen akisema. Wazo lako ni lipi? Unaona haya matatizo yote ambayo yanakumba JKIA, KQ yalianzia wapi? Unaona ni nani wa kulaumiwa? Uhuru Kenyatta ama utawala ambao uko sasa hivi wa William Samoei Ruto ndio umeweza kushindwa kumanage JKIA plus na KQ? And by the way, juzi kipindi ambapo tuliweza kuona blackout, Bwana Kipchumba Murkomen alienda akafuta Kenya Airports Authority chairman, akaweza kumwajiri mtu wake ambaye anaitwa Caleb Kositany. Wakenya wakangojea venye mafuta yali, yani venye blackout zimeweza kushuhudiwa mbili frequently upande wa JKIA, wakaweza kumwomba aweze kumfuta bwana Kipchumba, aweze kumfuta bwana Caleb Kositany, lakini Kipchumba Murkomen alisema kwamba there was no one to sack. Wakenya waliweza kumuuliza, hebu tupee majibu, mbona hamjaweza kufuta watu kutoka upande wa JKIA kuhusiana na hii blackout ambayo imeweza kushuhudiwa hapa nchini? Akasema kwamba there was no one to sack. Kwa sababu gani? Mtu ambaye ni chairman ni Caleb Kositany kutoka kabila yake. Kipindi kile tulipoweza kushuhudia blackout ya kwanza, walifuta mtu ambaye hakukuwa kabila yao. Do you understand?